Oh, wakati moyo umeinama, nimekosa tumaini la maisha, ndipo wewe Mungu unanitia nguvu. Hello watu wa Mungu, kwa majina yangu naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga, nikiripoti ama nikiongea kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa kukukaribisha katika uzinduzi mkubwa wa kitabu kiitwacho Madhabahu Saba Zinazotesa Maisha ya Mtu. Kitabu hiki kitakuwa kikizinduliwa Jumapili hii ya tarehe 26. Ni kitabu cha mtumishi wa Mungu Prophet Yohana Mwanisenga na ni kitabu cha kwanza, ndiyo maana mtumishi wa Mungu ameamua kwamba akizindue kwa nguvu kubwa sana. Niseme tu kwamba popote pale ulipo kitabu kitakufikia, na ukikipata kitabu hiki kitafungua maisha yako, kwa sababu mtu wa Mungu amepewa maarifa makubwa, amepewa neema kubwa na Mungu kwa ajili ya kufundisha kuhusiana na madhabahu saba, zikiwemo madhabahu za nyumbani, madhabahu za ukoo na madhabahu zingine ambazo zinatesa maisha ya watu. So tutakuwepo kushuhudia uzinduzi huo wa kitabu na watu mbalimbali watakuwepo wakiwemo maaposto, manabii, wainjilisti na watu mbalimbali, bila kusahau waimbaji binafsi akiwemo mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege, Mesha Kiegaega, Pastor Kenny Maswaga, Pastor Bariki, Modest Konga, Jacqueline Kamwa na wote ambao umeshawaona wameconfirm katika jingo letu ambalo linaendelea kuruka katika chaneli zetu. So Mungu akubariki sana. Kumbuka ni tarehe 26 ya mwezi huu, yani wiki hii, Jumapili hii ndiyo tutakuwa tunafanya uzinduzi huo. So Mungu akubariki sana. Nikualike popote pale ulipo. Ukiweza kuja usije peke yako, njoo na mtu, lakini pia andaa pesa ya kujipatia kitabu hicho cha madhabahu saba ambazo zinatesa maisha ya mtu. So Mungu akubariki sana. Niendelee kukukaribisha, lakini bila kusahau tena kwamba na mimi mwenyewe nitakuwepo. Tuimbe kwa pamoja. Yale umenitendea Baba, mwanadamu hawezi nitendea. Yale umenifanyia Mungu wangu, mwanadamu hawezi nifanyia. Umetenda mengi mno, umefanya mengi mno. Baba, wewe ni Ebeneza.
Aliposema tutaona kama watafanikiwa hao, kweli leo wameona Mungu ametenda. Umewashangaza hao waliosema sintafika mbali, leo wanashangaa imekuwaje? Ebeneza, umetenda Baba, umefanya Baba, Ebeneza Baba, umenitendea.
Inuka, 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 uangaze, nuru yako imekuja.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Tanzania. Ile siku tuliyoisubiri kwa shauku kubwa sasa imefika. Ni Jumapili hii tarehe 26 mwezi huu wa 5, tutakuwa na tamasha kubwa la uzinduzi wa kitabu cha maajabu mengi kiitwacho Madhabahu Saba, kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga, kitakachozinduliwa Ukonga Moshi Balelini, Dar es Salaam, kanisa la Nuru ya Uzima, chini ya mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga. Tamasha hilo litasindikizwa na waimbaji wa kimataifa wakiongozwa na mchungaji Boni Mwaitege,
Mama, uwezo wa kukulipa sina. Mama, kwa taabu ulininyonyesha. Mama, namuomba Mungu akupe baraka. Mama.
Laisa Wilson,
Maneno haya si chochote, Yesu nanipa vyote, nikianguka niokote. Nina
Kisa Rudutu,
Mimi nitabaki hapa uweponi mwako, uliyeweza kubadilisha taswira yangu.
Ayubu Mwanisenga,
Nuru ya matumaini imemulika tena.
Kenny Maswaga,
Tulizo la moyo wangu ni wewe Bwana pekee.
Janeti Mwanisenga,
Baba yangu ninakushukuru Mungu,
Rutu, Prophet Emmanuel Mwansasu.
Dunia, dunia.
Dunia mama.
Mesha Kiegayega, Modesti Konga, Bariki Mwakabana,
Kwake Yesu kunalipa ndugu yangu, mtu
Son, Yeremia Burenge.
Nimekutana na Yesu kanibadilisha, sipo kama zamani.
Nimekutana na Yesu kanibadilisha, sipo kama zamani.
Nimekutana na Jehova Rafa kanibadilisha.
Na kwaya mbalimbali kama vile LPC Kwaya, Sayuni Kwaya na Safina Kwaya kutoka kwa mchungaji Boni Mwaitege na EAGT Kwaya kutoka Bomba Mbili kwa mchungaji Mwangomola, Praise Team kutoka Gilgali International Kinyerezi. Mgeni rasmi katika tamasha hilo ni Mheshimiwa Grace Edward Mwasuje. Tamasha hilo litaambatana na harambee ya ununuzi wa vyombo vya Injili. Kwa wale ambao mko mbali na Dar es Salaam, mnaweza kuchangia kwa namba 0753698832. Narudia 0753698832. Watu wote mnakaribishwa.